Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Nalisema kwa mkoa mzima wa Tabora. Sikuwahi kulisema katika baraza kama hivi tunavyosema. Sasa hapa nimekuta kikao cha hali ya juu ambacho kinafanya maamuzi na ndio imetamkwa katika katiba na katika sheria. Tumekwenda tumecheki vifaa vilivyochukuliwa, vimepelekwa katika zahanati, katika vituo vya afya na kwenye hospitali zetu ambazo ziko tayari. Vifaa vilivyo vingi katika mkoa wa Tabora tumekuta vimekaa vingine miaka 4 havifanyi kazi. Nimekwenda mpaka Kitunda, nimekwenda mpaka Kipili, na hilo ni eneo tu linalohusika na mambo yanayohusu afya. Sehemu kubwa hizo mashine hazifanyi kazi. Nimekuta pale wamepelekwa pale mashine ya kufulia nguo, haikupelekwa kwenye kituo cha Kitunda kule, imeachwa pale mjini imekaa. Kisa mzee kule hakuna umeme. Kama hakuna umeme, kwa hiyo unafanyaje sasa? Unaizuia hapa, alafu kesho unakuta imeota mbao. Nikaagiza nikasema ipelekwe kule. Nimekwenda nikacheki, nikasema Roho Mtakatifu tawala moyo wangu. Hili jambo nataka kufanya hapa, najua kuna watu ambao kwa kweli wamefanya kazi yao vizuri. Kuna madaktari wazuri, wanatibu vizuri, wamesoma vizuri na vitabu vikasema shikamoo kwa namna wanavyosoma. Lakini kwamba mashine hazifanyi kazi na ziko na umeme huko, mwingine wa solar system, mwingine umeme huu wa kwetu sasa ambao unapita umeme wa REA na wa TANESCO huko pale, na mashine zimekaa pale miaka 4. Nikasema sehemu fulani itakuwa na watu ambao huenda hawana uwezo wa kutosha. Na kwa niaba yenu nimeitisha vyeti vyao wote. Sasa kuitisha vyeti, ninaitisha vyeti hata cha yule ambaye ni mzuri. Kwani kuna nini bwana? Kwani nini? Mimi mamlaka, mimi ndiye msimamizi wa shughuli zote za serikali hapa. Mashine hazifanye kazi. Eti tezi dume lipelekwa Muhimbili. Na kuna mwanaume amekaa Ikulu pale amesema wote watatibiwa huko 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 Tabora. Siwezi kukubali habari ya namna hata siku moja. Na naomba madiwani wangu mniunge mkono katika jambo hili. Vyeti, leta vyeti hapa. Oh, nilishapitishwa Muhimbili, leta hapa. Wasiwasi hatuna, lakini tuna mashaka. Wewe kama pana kushinda hapa kwenye huu mkoa wa Tabora, omba transfer, hamia kwingine. Hapa bwana hapiti mtu hapa kiio. Mtu akiona mimi nikifanya operation pale mtu atakufa, adeclare mapema aseme bwana mganga mkuu wa wilaya, hii operation sitaiweza kwa sababu na hakika huyu mtu anaweza kaondoka alafu itakuwa balaa. Akifa mtu namning'inia. Akifa mtu. Hakuna cha mapenzi ya Mungu wala nini hapa. Mungu hayuko hivyo, si tufe tu chupu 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 chupu. Katika hilo mganga mkuu nimeagiza kwa wilaya zote 7 na halmashauri zote 8 za mkoa huu, wala si nisikuonee wewe. Sasa wale ambao mashine zile zinawapa tabu, nimetoa maelekezo na jana nilikuwa namkumbusha katibu tawala, kuna leo, kuna na kesho mpaka siku Ijumaa, waende wakapigwa msasa pale Urambo kwa maelekezo yangu mimi mkuu wa mkoa. Hawaendi pale, wakaacha wakaondoka. Mimi sitaweza tena kutafuta nauli ya kuwapeleka Muhimbili au Bugando au KCMC. Hao nikiwakuta halali yangu, nakula vichwa vyao naweka pembeni. Huyu anisaidii kitu. Bado swala la vyeti linabaki pale pale. Vyeti na vitaka. Umekwenda Urambo, ukwenda kupigwa msasa, hukwenda, vyeti na vitaka. Kitendo cha kutopeleka vyeti pale kitamaanisha kwamba wewe umeconfirm hypothesis yangu kwamba ni kihio. Ndio maana unaficha. Mnisamee, nasema baadhi yao. Baadhi yao, narudia tena baadhi yao. Sina hakika sana na taaluma yao. Kwa hiyo wataondoka, watakwenda. Kwa hiyo tukitoka hapa kwenye hiki kikao, mganga mkuu utatafuta hao, usitoe wote, ukitoa wote huku watu watakufa. Kwa maana wakiondoka wote itakuwa shida. Huyo atakaye kwenda kule Urambo, akirudi kule atakuta na training of trainers. Akirudi hapa tunamwambia njoo kaa hapa. Haya, tuambie umejifunza nini kule Urambo. Anaeleza nimejifunza hivi hivi. Kama akitaka kuimba maua mazuri yapendeze aimbe. Nimesema vibaya waheshimiwa madiwani? Si vizuri. Mnaunga mkono sio? Na kupitia baraza hili naagiza mabaraza mengine yote wahakikishe ujumbe huo unafika. Kwa hiyo vyeti na vitaka hapa kwa nia njema kabisa. Najua kuna madaktari wazuri sana, najua kuna wakunga wazuri sana, najua wao clinicians wazuri tu, najua wako, lakini nataka mashine zote zifanye kazi na shughuli zote.